Mheshimiwa Christopher Olonyokie Ole Sendeka atafuatiwa na Mheshimiwa Danstan Luka Kitandula. Mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha tena kurudi kwenye bunge hili baada ya zahama za Ijumaa Kuu ya tarehe 29 ya mwezi Machi ya risasi hizo za AK 147. Mheshimiwa Spika, hakika Bwana akiwa upande wako hakuna atakayekuwa juu yako. Ndicho ninachoweza kusema nikimshukuru Mungu wangu aliye hai. Siwezi kuendelea kusema zaidi juu ya hilo na viachia vyombo viendelee. Lakini kwa namna ya pekee Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe kwa mambo makubwa mawili. Kwanza kwa kuniona na kunipa nafasi ya kusema. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kwa kunifariji wakati nilipopata zahama hizi. Namshukuru pia Waziri Mkuu wa nchi yetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na Naibu Waziri Mkuu kwa kunipa faraja siku ile ile baada ya kitendo kile cha kinyama kilichonitokea. Kupitia kwao nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu vyombo vyake vya usalama vilinisaidia pia kunipa ushirikiano mkubwa. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiofichika kwamba nikiendelea kusema bila kufikisha shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za Wanasimanjiro, kwa Rais Samia, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wanasimanjiro wataniuliza maswali mengi. Mheshimiwa Spika, kazi aliyofanya Rais Samia kwa muda huu mfupi wa uongozi wake haiwezi kulinganishwa na kipindi chochote katika historia ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, wananchi wa Simanjiro leo wana faraja kubwa kutokana na kazi kubwa aliyofanya Rais katika sekta ya maji, sekta ya afya na katika sekta ya umeme. Tumepata miradi mikubwa ya kihistoria ambayo wafugaji wa Simanjiro na wakulima hawana chaguo jingine 2025 isipokuwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, rais huyu hana kufananishwa naye katika uchaguzi wa 25 ndani ya chama wala nje ya chama. Tumuombee afya njema. Mheshimiwa Spika, sasa nije kwenye hoja iliyoko mbele yetu kwa kuanza kumpongeza Waziri Mheshimiwa Kairuki na Naibu Waziri kwa taarifa yao waliowasilisha, lakini mwenyekiti niwapongeze pia kamati ya ardhi, maliasili na mazingira chini ya Comrade Mzava. Mheshimiwa Spika, liko jambo ambalo limezungumzwa na wabunge wengi sana hapa, nalo ni wimbi la wanyama kutoka katika maeneo yaliyohifadhiwa kuingia katika ardhi ya vijiji na kuleta athari kubwa sana kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, tatizo ni vizuri Wizara ya Maliasili na Utalii ikafanya utafiti na kueleza bayana nini imepelekea wanyama katika miaka hii michache kuondoka katika maeneo yaliyohifadhiwa na kuhamia katika maeneo ya wananchi. Je, ni mimea vamizi? Je, wanyama wameongezeka sana? Tatizo liko wapi? Wanyama wanaondoka ndani ya hifadhi. Ninaujua ukweli mmoja niliofanya utafiti. Tembo hawawezi kukaa leo Tarangire kwa muda wa kutosha kwa sababu malisho yao hayapo. Sasa Mheshimiwa Spika, wanyama wakishatoka nje ya hifadhi, namna bora ya kuendeleza uhifadhi nje ya hifadhi, na huu ndio ushauri wangu leo, ni kwa Wizara ya Mali Asili na Utalii kukubali kwamba wanyama wale wamekwenda katika maeneo ambayo hayakuhifadhiwa, ni maeneo ambayo ni ardhi za vijiji, lakini huko huko kuna vitalu vya uwindaji, upigaji picha na shughuli za utalii katika maeneo ya vijiji. Sasa imefika wakati, Mheshimiwa Spika, ni lazima wizara ikubali kugawana, serikali ikubali kugawana mapato na vijiji kutokana na wanyama ambao wana shughuli za utalii zinazofanywa nje ya hifadhi na nje ya maeneo yaliyohifadhiwa. Ukifanya hivyo, wananchi watapunguza makali ya athari za wanyama hawa kutokana na fedha hizo, na nchi za jirani zimeshafanya hivyo. Lakini maeneo yanayozunguka hifadhi ni vizuri kutengeneza wildlife conservancies za wananchi wenyewe, ambayo wataweka hoteli za kitalii wenyewe, watapunguza shughuli za kilimo katika mipaka ya hifadhi za taifa, ila watatengeneza shughuli za utalii nje ya hifadhi. Ukifanya hivyo watanufaika kutokana na uhifadhi huo, na athari zile kwa kweli watakuwa hawazisikii kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Spika, liko jambo jingine ambalo lazima tulizungumze bayana. Hatuwezi, na hili litasaidia Kuondoa ndoto ya kufikiri tunaweza kuendelea kugeuza ardhi za vijiji kwa mapori tengefu au mapori ya akiba. Leo Mheshimiwa Spika, ipo nyaraka moja inayoendelea kuonekana katika mitandao ya jamii ambayo ni taarifa ya tathmini ya hali ya mapori yetu na mapendekezo yaliyofanywa na wataalamu kwa Waziri wa Mali Asili na Utalii. Nina hakika, nina imani kubwa sana na Mheshimiwa Angela Kairuki. Nina imani sana na Dastan Kitandula. Hata hivyo taarifa hiyo na hakika imefika kwenu, lakini na hakika hamjafanya maamuzi. Jambo kubwa ambalo nataka kuwashauri, pokeeni ushauri wetu, pokeeni ushauri wetu ili baadaye msije mkauziwa mbuzi kwenye gunia ikaleta athari kubwa kwa wananchi wetu. Kama nyaraka hiyo ipo kwenye mitandao. Juzi nimefurahi waziri mmoja alivyoona barua moja katika mitandao ya jamii, alielekeza, aliomba wizara zenye dhamana zifanye uchunguzi juu ya jambo hilo la fedheha ambalo limetangazwa kupitia barua hiyo. Tangu tangazo hili la ripoti ya tathmini ya mapori tengefu kaskazini mwa nchi.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Ole Sendeka, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Sawa
Mheshimiwa Spika, nyaraka hiyo ambayo naitaja haiko mezani kwangu, haijatolewa na chombo rasmi. Kwa hiyo nilikuwa naomba wala tusizungumzie kwa sababu tunazidi kuleta taharuki kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, taratibu za kiserikali zinajulikana, namna ya kutenga maeneo kama mapori tengefu zinajulikana. Kama itafika wakati huo na kuna tathmini hiyo itakuwa inaendelea, basi taratibu za kiserikali rasmi zitafanya kazi. Nimwombe Mheshimiwa mbunge tusilijadili kwa sababu ni kuendelea kuleta taharuki kwa wananchi, wakati jambo hilo wala haliko rasmi na hata mezani kwangu mimi sijatoa nyaraka hiyo na hata haliko kwangu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, taarifa.
Mheshimiwa Spika, namheshimu sana waziri, lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri, jambo hili kwanza niseme sipokei, na sipokei kwa sababu moja. Mchakato ulipoanza ulianzia bungeni kufuatia taarifa ya waziri katika bajeti ya 21/22 ya kupandisha hadhi mapori hayo. Akasema wanakusudia kupandisha hadhi, wakaenda kutuma timu za wataalamu, zimekuja katika wilaya zetu. Zilipofika kwenye wilaya tukatambulisha, zipokeeni kwenye vijiji. Wameleta taarifa, bahati mbaya taarifa yao ilipoletwa kwa waziri ikaliki, na taarifa hiyo ni hii hapa. Na taarifa hiyo Mheshimiwa Spika iko, wananchi wote wanayo. Tukijifanya hatuioni, unatuharibia kura katika ukanda wa kaskazini, kwa sababu taarifa wananchi wanayo, na bahati mbaya taarifa sio nzuri, inapendekeza maeneo karibu yote ya wafugaji katika wilaya hizo zibadilishwe kwa game reserve.
Mheshimiwa Ole Sendeka.
Kwa maana hiyo, hata kama hiyo taarifa haijawa open lakini imeshakuwa hadharani, ni vizuri
Mheshimiwa Ole Sendeka. Mheshimiwa Ole Sendeka. Mheshimiwa Ole Sendeka, unaweza kunisaidia taarifa hiyo unayosema hapo?
Mheshimiwa Spika, nimekaa.
Nisaidie niipate hiyo taarifa. Hebu haya, kabidhi hiyo taarifa, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Spika, niendelee?
Malizia mchango wako.
Oh. Mheshimiwa Spika, rai yangu kwa serikali yangu, kwa sababu taarifa hii wananchi wanayo na wanaijadili, tukisema hatuioni, ni vizuri serikali mkaweka tamko tu kwamba haya ni mapendekezo. Ndivyo tunavyowaambia wananchi, ni mapendekezo ya wataalamu, bado haijafanyiwa maamuzi, bado serikali haijafanyia maamuzi. Lakini tukisema, na tunajua unaweza kuyabadilisha kama waziri, na baraza la mawaziri linaweza likabadilisha, si lazima ikubaliane nayo yote. Ukiangalia leo kwenye hiyo taarifa, hata anakotoka naibu waziri kule kwenye eneo la Umba kule kwa diwani Letinga kwenye kata yake moja kule, yenyewe inapendekezwa kuwa game reserve. Ukija Same upande wa Kalimao inapendekezwa kuwa game reserve. Same Mashariki Magharibi upande wa Same Ruvu Same inapendekezwa kuwa game reserve. Upande wa Simanjiro Ruvu Masai inapendekezwa kwa game reserve. Natron game reserve, Longido game reserve, Mtwambu game reserve. Vijiji 80 katika wilaya ya Monduli, Simanjiro na Ngorongoro, vijiji vitatu vyote vinapendekezwa kwa game reserve. Najaribu kusema na hiyo hawakutaja vijiji vyote. Mheshimiwa Waziri, tafakarini hili, tusaidieni, kwa sababu uhalali wa CCM unatokana na CCM kuendelea kwa mtetezi wa wananchi, wakulima na wafanyakazi maskini wa nchi hii. Hamwezi kujificha kwenye kichaka hicho.
Na kwa sababu taarifa yenyewe inasema itatekelezwa 2025 26, hatari yake ni kwamba usipotoa kauli wananchi wanaamini kwamba tunanyamaza tupate kura kwanza alafu tuwanyang'anye ardhi zao, wakati wala taarifa bado ni mapendekezo.
Mheshimiwa, kengele ilishagonga. Sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninasema wazi kabisa kwamba bajeti hii kwa masikitiko, kama waziri hatatoa tamko linalotoa faraja kwa wananchi, siungi mkono na nitakusudia kutoa shilingi.
Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Danstan Luka Kitandula na kumwambia mtoa hoja ajiandae, lakini wakati Mheshimiwa Kitandula atakapokuwa anachangia, Mheshimiwa Waziri, nitakuletea hii taarifa uipitie, kwa sababu hapa mwisho inaonekana wanasema Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, hapa ndio mwisho wa wasilisho letu, wakiashiria kwamba hili wasilisho lilikuwa linawasilishwa kwa waziri. Na huku mwanzo wameelezea yale maelezo ya awali kwamba hii timu iliyoundwa iliundwa kutoka kwenye wizara zipi na imeenda wapi na wapi. Kwa hiyo nitakuletea hapo uipitie, alafu utaniambia. Si lazima uje uhitimishe hapa kwa kujibu hoja hii, lakini utaniambia mimi ina hali gani ili nijue namna ya kuamua hapa mbele. Hii hoja ya Mheshimiwa Ole Sendeka, kwa sababu Mheshimiwa Waziri anakuja kuhitimisha hapa na sija kalazimika kumjibu Mheshimiwa mbunge. Mimi nimeipitia kwa haraka na nimempatia Mheshimiwa Waziri, anasema yeye hii taarifa haifahamu, hana taarifa nayo, na ilivyoandikwa hapa Januari 2024 yeye hajawasilishiwa taarifa hii. Sasa kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri, maana yake kila kilichoko humu Mheshimiwa Ole Sendeka, kama kiko kule vijijini, kiko wilayani, kiko popote kilipo, Wizara ya Maliasili na Utalii haihusiki. Kama nimeelewa vizuri Mheshimiwa Waziri, haihusiki kwa sababu huku ndani zimetajwa taasisi mbalimbali huku kwenye hii taarifa ya Mheshimiwa Ole Sendeka zimetajwa taasisi ambazo zilihusika na kufanya haya, na huku ziko na picha ambazo zimewekwa za ushirikishwaji wa wadau na wale wanaohusika, maafisa wako mbele pale. Lakini sasa inaonekana hii itakuwa ilijitengeneza kwa sura ambayo kwa kweli serikali haina taarifa nayo. Sasa kwa kuwa serikali haina taarifa na jambo hili, kuna namna mbili. Na kwa sababu serikali haina taarifa, lakini taarifa yenyewe inaonekana ni ya serikali. Lakini kwa kuwa serikali imeikana hii taarifa, Mheshimiwa Ole Sendeka, nafikiri maadamu serikali imeikana humu ndani, bunge haliwezi kushughulika nayo taarifa hii, isipokuwa na wewe pia sasa ukae nalo kama mbunge kwamba taarifa hii serikalini haipo, na kwa hivyo mipango iliyotajwa humu yote haipo serikalini. Nadhani umenielewa Mheshimiwa mbunge, ili usije ukaanza kuuliza maswali sasa yanayotokana na taarifa hii. Umenielewa Mheshimiwa Ole Sendeka?
Mheshimiwa Spika, nimekuelewa. Nilikuwa nasema tu, je, inatosha? Najua wewe ndio una rule out mwishoni, lakini je, hatuwezi kupata commitment ikaingia kwenye Hansard ya waziri ili kuikana hiyo taarifa ili watu wapate amani kule, maana hali iliyoko kule Mheshimiwa Spika ni mbaya mbaya sana. Tukishapata hiyo basi.
Sawa, nafikiri maelezo ya awali alipotoa taarifa kwako ndicho alichomaanisha. Labda kama ni tofauti na hicho, nitampa nafasi aseme kabla sijamuita kuhitimisha hoja. Lakini nilivyomuelewa wewe wakati unasema kuhusu taarifa hii na taarifa aliyokupa wewe kwamba taarifa yeye hii haijui na haitambui, nafikiri alimaanisha hivyo Mheshimiwa Waziri, ama kuna jambo la tofauti, ili wewe umelijibu kabla ya hoja yako kuhitimisha hapo mbele.
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo haijasainiwa. Taarifa hiyo na mimi niliona kwenye mtandao wa WhatsApp wa wabunge wa CCM. Ndio maana nikasema kwa taarifa rasmi, hata kama kuna mchakato wa kiserikali kuna taratibu zake. Kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya kuna taratibu zake. Jambo kama hilo kama lipo na kuna maamuzi yamefanyika, mchakato wake utafikiwa. Ndio maana nikasema Mheshimiwa mbunge asilete taharuki kwa taarifa ambayo wizara haijaitoa.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, nimelazimika kusimama. Taarifa hii karatasi ya juu, ni kweli mtu anaweza kuwa ametoa kwenye mtandao nembo ya serikali, lakini imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maliasili na Utalii, taarifa ya awali ya tathmini ya mapori tengefu ya kaskazini kwa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Januari 2024. Huku mbele haina kurasa. Huku mbele kuna sehemu inasema kuundwa kwa timu ya kisekta. Kutokana na hitaji hilo ambalo wamelitaja huku mwanzo, kufanya hitaji hilo la kufanya tathmini ya mapori tengefu, serikali iliunda timu ya wataalamu wa kisekta inayojumuisha wajumbe kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Ofisi ya RAS Manyara na Arusha, Ofisi ya Kamishna wa Ardhi Manyara na Arusha, Ofisi ya Mkurugenzi Halmashauri Wilaya za Simanjiro na Monduli. Njia zilizotumika kufanya tathmini. Waheshimiwa, taarifa ni ndefu kidogo. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi yani hii hoja ingekuwa imeisha ungesema hivi, taarifa hii labda serikalini bado hamjaifanyia maamuzi, mnaendelea kuichakata. Lakini maelezo unayoyatoa ni kana kwamba hii taarifa haipo. Kama ni kwamba haipo, sisi tuifute hapa kwamba haipo. Kama itakuja ije, basi mtaanza upya zoezi hili. Ama kama sivyo, basi urekebishe maelezo yako kwamba taarifa hii mliwapa wataalamu, wataalamu hawajaileta bado kwenu. Kwa kuwa hawajaileta bado kwenu, mnaishangaa iko huku nje. Kwa hivyo mnasubiri bado wataalamu wawaletee taarifa. Kama hivyo sivyo, sisi hapa ndani tuifute hii, kwa sababu mheshimiwa mbunge ameileta na anaeleza, manake itaingia kwenye Hansard wakati serikali haina hii taarifa na haijamtuma kwa kweli mtu yeyote kwenda kufanya kazi hii. Kama imemtuma, semeni tumemtuma, hatujapata bado taarifa hii kiofisi. Kama hamkumtuma, semeni hamjamtuma, tujue hawa ni matapeli, tufute taarifa. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, ndani ya serikali kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, ziko taratibu ambazo zinatuongoza ili kuon taarifa na kuziwasilisha ndani ya bunge lako tukufu. Alipozungumza Waziri wa Maliasili mwanzo, aliweka wazi jambo hili. Kama taarifa bado haiko kwenye mikono yake, hiyo bado sio taarifa rasmi ya serikali. Na ukiitizama taarifa yenyewe na kazi inayofanyika, ni kazi ambayo inahitaji sekta kadhaa ambazo ni lazima zikae pamoja na ndipo ziweze kufanya kazi, kuwa na maamuzi na kuyawasilisha ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba
Mheshimiwa Waziri, tusaidie, timu hii imewahi kuundwa ama haijawahi kuundwa?
kwenye ofisi yetu ya Waziri Mkuu ambao tunashughulika na uratibu wa timu hizo zote za pamoja na timu zinazosimamia mambo haya, bado haijafika kwetu na wala hatujawahi kuiunda kwa utaratibu huo.
Kufika taarifa ni swala moja. Timu imewahi kuundwa?
Hatujaunda timu hiyo, Mheshimiwa Spika.
Hamjaunda timu hii.
Sisi ndani ya serikali kwa maana ya uratibu wa kuweza kuweka jambo hili likae sawa sawa, hatujawahi kuiunda.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, timu hii imewahi kuundwa?
Mheshimiwa Spika, nimeingia katika wizara hii mwezi wa 9 na mpaka Januari hiyo ambayo Mheshimiwa mbunge ametoa wasilisho lake, mimi nilikuwa sijaunda timu hiyo. Ndio maana nasema Mheshimiwa Spika, kama kuna tathmini zinaendelea, kuna taratibu zake. Ndio maana tukaendelea kumwomba Mheshimiwa mbunge kama likifanyiwa maamuzi na kama kitu hicho kipo, kitaletwa kwa utaratibu maksusi wa kiserikali, na kama alivyoeleza Mheshimiwa Jenista pale. Mimi nikuombe, tuombe kiti chako Mheshimiwa Spika, ukituridhia jambo hili Mheshimiwa mbunge alikubali kwamba si rasmi, na kama hata lipo kwa sasa si rasmi.
Haya jamani, yaani haya maelezo yanayotolewa hayanisaidii mimi kufanya maamuzi hapa mbele. Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, mimi niliombe sana bunge lako tukufu. Mheshimiwa Sendeka amesema na toka mwanzo waziri ameliweka vizuri. Mheshimiwa Spika, hebu sisi tuendelee na haya mambo yote serikalini, na kama jambo hili lipo litaletwa rasmi na Watanzania watapewa taarifa rasmi. Tukiliacha hivi kama lilivyo kwa taarifa ambayo serikali kupitia wizara inasema sio taarifa ya wizara, tutatengeneza taharuki, Mheshimiwa Spika, ambayo haipo. Na alichosema Mheshimiwa Sendeka ni kutaka kuondoa taharuki. Waziri ameshasema kwamba jambo hili halipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaomba tu jambo hili lisiwe ni sehemu ya kuliamulia humu ndani kwamba lipo na wakati serikali imeshasema bado halipo.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Haya, mwenyekiti wa kamati naona umesimama.
Mheshimiwa Spika, nimesimama tu nisaidie bunge lako. Inawezekana maelezo anayosema Mheshimiwa Waziri ni sahihi kwamba kama serikali hawajafika mahali pa kuleta jambo hapa ndani. Lakini sisi kwenye kamati tunajua mambo mawili. Jambo la kwanza, wakati wa uwasilishaji wa bajeti ya mwaka 2022/2023, waziri akiwa Mheshimiwa Pindi Chana, serikali ilitamka bungeni kwamba ina kusudio ya kufanya jambo hilo. La kwanza. Lakini jambo la pili, mwaka jana 2023 tulikuwa na mgogoro wa watu wawekezaji wenye mahoteli kwenye eneo la Mto wa Mbu ambao wanatozwa tozo kwa eneo kama eneo la pori tengefu wakati wanaona limepoteza ile hadhi. Tulipozungumza na serikali walituahidi kwamba ipo timu inayofanya tathmini ya haya mapori tengefu, ikikamilika watatuletea kwenye kamati.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Ole Sendeka naomba uketi. Waheshimiwa wabunge, nimepokea barua hapa kutoka kwa Mheshimiwa Ole Sendeka ambayo hii barua imeandikwa na mkurugenzi mtendaji wa Wizara ya Simanjiro, Gratian Makota. Sijui Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, huyu bado ni mkurugenzi wa Simanjiro? Gratian Makota bado ni mkurugenzi? Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu nenda kidogo hapo nje, mpigie simu muulize kuhusu hii barua ambayo aliwaandikia. Nakuletea hii barua ili wewe ukamuulize. Barua imeandikwa kwa afisa mtendaji kijiji cha Orchoronyi tarehe 19 mwezi wa 6 2023. Tathmini ya maeneo yenye rasilimali za wanyamapori katika mapori ya Simanjiro na Berera na Simanjiro Kitiangare. Mkurugenzi akasema aliandika hiyo barua au hapana? Waheshimiwa wabunge, sasa tuelewane kwa sababu jambo hili bado sijaweza kulifanyia maamuzi kwa maelezo ninayoyasikia kutoka upande wa serikali. Kwa sababu hiyo naomba tuendelee na ratiba yetu, hili jambo tulipeleke mwishoni. Nadhani tumeelewana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki aje ahitimishe hoja yake. Waheshimiwa wabunge, jambo lingine ni hili ambalo Mheshimiwa Ole Sendeka alikuwa akichangia hapa na nimewapa tulikuwa tukielezana bado hapa, sasa nikawa sijafanya maamuzi bado, na hata sasa inaniwia ngumu kidogo, japokuwa kwa taarifa hizi alizozileta Mheshimiwa Ole Sendeka hapa inaniwia vigumu sana kufikiri kwamba serikali haijaunda timu hii. Pamoja na hayo, kwa sababu taarifa hii serikali haijapelekewa rasmi. Sasa hayo ni mimi nasema serikali haijapelekewa rasmi kwa sababu kwa barua zilizoko alizoleta Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Ole Sendeka zinaashiria kulikuwa na mawasiliano kati ya hizi ofisi za serikali. Sasa serikali yenyewe iende ikajiridhishe na hayo, kwa sababu sina sababu ya kusema barua hizi Ni za kughushi, kwa sababu nilimtuma naibu waziri pale nje na hajawapata hao wahusika wote. Sijui kwa nini hajawapata wote, lakini inaniwia ngumu kidogo kusema barua hizi kama ni za kugushi ama si za kugushi. Sasa kwa sababu sina uwezo huo wa kusema kama ni za kugushi ama si za kugushi, na maadamu kimeandaliwa kitu kama hiki, sitaki kufikiri kwamba kiliandaliwa kutoka hewani. Serikali kafanyieni kazi madai ya mheshimiwa mbunge na muone namna ambavyo hii taarifa sina hakika kama mnayo nakala. Kama hamna naweza kuwapa hii. Someni wale wajumbe waliokuwemo mle, kwa sababu na picha zao zipo, watazameni ili walete sasa hii taarifa serikalini. Nyinyi mchukue sasa, mchukue zile hatua ambazo huwa mnachukua kama serikali linapotokea jambo kama hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Ole Sendeka, kwa jambo hili tutaishia hapa kwa leo. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge,